Wapi Itumbi? Kwanza mimi hii ibada ya shukurani nataka turudishe shukurani kwa hii kijana that ya kwamba ako uhai. Huyu kijana. Najua hii watu ya Azimio wanamkemea ati wewe ni nani kwa rais? Huyu ofisi yake inaitwa Come Here Go There. Huyu ni mtu ya rais ya mkono. Hana ofisi yote pale, lakini ndio mwenyewe. Anapanga hapa, anapanga hapa, anapanga hapo, anapanga hapo. Na Your Excellency, tukiwa hapa Kirinyaga tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu. Huyu kijana alikuwa amepangiwa kuuawa. Si mnajua? Na amri ikatoka. Na Kinoti akatumana, akachukuliwa. Akawekwa kwa gari. Akiwa pale kwa gari wakampiga, wakamtoa makucha, wakamuumiza kwa magoti, wakamfanyia mambo ya kinyama. Akiwa pale kwa gari, askari wanaulizana, tumuue namna gani? Askari mmoja anasema, wacha tuende pale kwa container iko hapa hill, tumpigie risasi hapo akwishi. Mwingine anasema hapana, hii kijana ni mbaya sana, wacha tupeleke Aberdare tutupe yeye kwa fisi akuliwe na fisi. Mwingine anasema hapana, tupeleke River Yala. Lakini kwa sababu iko Mungu, watu walikuwa wameweka kwa mtandao ya kwamba Itumbi ametekwa nyara na anaenda kuuawa. Sasa wale wenye kutumana wakaigiza baridi. Ndio huyu Kinoti akapigia officers. Akasema mumeua yeye? Wakasema bado. Akasema msiue, kimeuma. Wacha tu atupwe pahali, muachane na yeye. Akatupwa pale Kasarani. Vijana ya bodaboda wakamchukua wakampeleka hospitali pale Nairobi. Bishop, umesema tusameane, lakini mambo ingine roho yetu ni mzito. Mambo ingine ni mzito. Sasa huyu kijana wewe, na ni kijana mdogo ya hapa The Fathers, alikusaidia miaka yote, all the years, akakuunga mkono. Wewe unatoa agizo ati hii kijana aende auawe. Alafu wewe Bishop unatuambia okay, tutajaribu. Mimi nitajaribu. Rais wetu tayari amesamehea. Mimi ni gari niko na shida kidogo, lakini nitajaribu. Sababu umesema mzuri, tuangalie mbele, tuwashane na hii side mirror. Na hii side mirror mimi nikiangalia saa ingine nachanganyikiwa na ninakuwa na shida. Lakini mimi nataka tushukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya huyu kijana Dennis Itumbi.